Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya, kwani zinasaidia serikali kupunguza gharama za wagonjwa wanaohitaji kusafirishwa nje ya nchi kutibiwa. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo Julai 21, 2025 alipofungua kambi ya matibabu ya kumbukumbu ya hayati Ali Hassan Mwinyi Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dr. Mwinyi amewashukuru madaktari bingwa kutoka Kenya na Marekani kwa uamuzi wao wa kuja Zanzibar kwa kushirikiana na madaktari wazalendo kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni sadaka ya kumwenzi Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi.
Serikali inatambua mchango mkubwa wa kambi hizi za matibabu katika kufikia dhamira yake ya kutoa matibabu ya kibingwa kwa wagonjwa ambao wengine wangehitaji kusafirishwa nje ya Zanzibar kwa gharama kubwa. Aidha, ni dhahiri kuwa kambi kama hizi za matibabu ni fursa ya wataalamu wetu wa ndani pia kuweza kujifunza na kupata uzoefu kutoka kwa madaktari wa kutoka nje ya nchi. Nilikuwa nazungumza na Bwana Shakura hapa, ananiambia baada kama miezi 6 hivi hapa Zanzibar wataleta wataalamu wa kuja kufanya upasuaji wa moyo. Hilo ni jambo kubwa sana. Na kwa kweli katika hospitali yetu ya pale Lumumba sasa hivi inatengenezwa vyumba vya upasuaji wa magonjwa ya moyo. Vikishakamilika tukapata wataalamu kama anaosema Bwana Shakura hapa, bila shaka tutakuwa hatuna haja ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi, watafanyiwa upasuaji wa moyo. Na kama mnavyotambua kuna madaktari kutoka Spain ambao wanafanya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Kwa hiyo karibu mambo yote yatafanyika hapa hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana wenzetu kwa misaada yao.
Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema kambi za matibabu zimekuwa zikisaidia kupunguza mzigo wa kusafirisha wagonjwa nje ya nchi pamoja na kuongezea ujuzi wataalamu wa ndani.
Naomba kwa dhati kabisa kuwashukuru taasisi ya The Late Ali Hassan Mwinyi Free Medical Camp pamoja na wahisani wengine wote na watendaji wa Wizara ya Afya kwa kuandaa na kuratibu kambi hii muhimu ya uchunguzi, kutoa matibabu na huduma za upasuaji inayofanyika Unguja na Pemba. Kambi hizi matibabu zimeendelea kuisaidia serikali kupunguza mzigo wa kusafirisha wagonjwa nje ya nchi, lakini vile vile kuongezea ujuzi wataalamu wetu wa ndani.
Mapema Dr. Mwinyi alizuru kaburi la hayati Ali Hassan Mwinyi pamoja na kumwombea dua. Safia Hussein, ASAM Online TV.